Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week. Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Chapter 22. Luke chapter 22. Nipe dakika za kuhesabu. Hapo nyumbani, popote pale unaponisikiliza kwenye redio yako, kwenye TV yako, ningependa nikukaribishe katika kipindi cha kukumbukwa na Mungu. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratory wa Ratory. Ningaliomba watu wa hapa kanisani tuwakaribishe watu wasikilizaji wetu wa redio kwa shangwe na vigelegele na kelele nyingi kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Ningeomba twende moja kwa moja hadi kwenye Biblia ambaye ni katiba haina mabadiliko. Biblia zetu tufungue kitabu cha Luka, mlango ni ule wa 22, ubeti wa kwanza hadi ubeti wa 13. Maandiko inasema hivi, naenda kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Now the feast of unleavened bread drew near, which is called the Passover. And the chief priests and the scribes sought how they might kill him, for they feared the people. Then Satan entered Judas, son named Iscariot, who was numbered among the 12. So he went his way and conferred with the chief priests and captains how he might betray him to them. And they were glad and agreed to give him money. So he promised and sought opportunity to betray him to them in the absence of the multitude. Then came that day of unleavened bread, when the Passover must be killed. And he sent Peter and John, saying, Go and prepare the Passover for us, that we may eat. Tuombe. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, nachukua mamlaka kinyume cha nguvu za giza, maroho yote ya kuzimu na itia mbaroni katika jina la Yesu Kristo. Naalika uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu katika ibada hii. Tunenee Yesu, tubariki, tuonekanie. Tuma Roho wako Mtakatifu anene nasi mchana wa leo. Usiku ukawe usiku wa baraka, asubuhi ikawe manyunyu ya baraka. Bwana, tunakushukuru. Yesu Kristo, chukua usukani, nitumie kama chombo tu ninapoenenda kulifundisha neno la uzima katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na hata kuamini. Mtu aseme amina. Nasema mtu aseme amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi mchana wa leo naomba nihubiri kuhusu ujumbe unaosema Yesu kiboko cha roho ya mamluki wa kiroho. Yesu kiboko cha mamluki wa kiroho. Kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka hapa, mamluki ni terrorist. Yesu kiboko, Yesu mtatuzi, Yesu mfunga njia, Yesu Ziba hewa. Yesu mfupishaji ya mamluki. Who is a terrorist? Mamluki ni mtu aina gani? Mamluki hana dini, hana ndugu, hana kabila, he has no value of life. So long as whatever he intends to do can be done at the time he has programmed. Mtu mamluki sio mjinga. Mara nyingi unajua ni kwa nini Amerika ilipata kuvamiwa na mamluki? Ni kwa sababu walifahamu wakajua ya kwamba wao ni super power, na kwa sababu wao ni super power hawaguziki, hawafikiwi, hawatishwi, hawageuzwi, hawabanduliwi. Kwa kutokujua ya kwamba na hawa, kwa sababu walijua wanadharauliwa, wakaenda kusoma, wakaenda kujihami, wakapata ujuzi sio wa kununua silaha, lakini kujitengenezea silaha. Walipomaliza kujipanga, ndipo wakalaunch missiles zake. Terrorist ni mtu aina gani? Terrorist ni mtu ambaye ako tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya kutimiza tamaa zake. Mamluki ni mtu ambaye ako tayari kuhatarisha, kuacha jamii yake, aende nchi fulani, akae huko ili makusudio yake yatimie. Ni mtu ambaye akifika eneo fulani la kazi ako tayari kuoa, hata kama dini yake, asilimia yake, utu wake hauruhusu, lakini kwa sababu ya kazi ambaye anataka kufanya, anaheri aje Kenya, Afrika, aoe msichana Afrika. Kitu cha kwanza anajifanya mwenyeji, mnakaa naye, anakuwa mpole, ana msaada, analeta elimu, mnaishi naye, hapati mke wa bure, analipa mahari, aoe sawasawa. Ni mtu ambaye anaweza kuja kwa vyovyote vile, atafute pasi ya nchi, akae akiwa na passport, lakini anapanga njama ya kufanya yale mambo ambayo anataka kufanya. So they are not arrogant people, they are very polite and they talk good and they seem to be good. They cover themselves with the skin of a sheep, and yet there is the spirit of a lion in them. Wako tayari kutembea kwa mguu, wako tayari kutembea kwa ndege, kwenye gari. Yeye hajali, anaweza kuwa tajiri lakini amue leo atatembea na trakta ama lori, atoke na lori akipeleka kutoka Mombasa mpaka Busia boda, lakini ana kazi ambayo anayofanya, sio mjinga. Mamluki ni mtu ambaye amesoma Sio mjinga, ni msomi. Akija kwa watu wasomi anakaa kama wao. Kama ni kuvaa, anaweza amua kuvaa. Akikataa kuvaa, anaweza kukaa kama mtu ambaye hana nguo, lakini lengo lake lazima litimie. Mamluki. Na wamo mamluki wa kiroho ambaye wamekuja kanisani, tumo nao, wanaimba, wanacheza, wanainterpret, ni waimbaji, ni wachungaji, ni maaskofu, lakini ukweli ni ya kwamba hawafanyi kazi ya Jehova. Kazi yao wame launch missiles, ingawa wanahubiri lakini wana lengo fulani. Kazi yao si ya kujenga kanisa, kazi yao ni ya kubomoa kanisa. Tuko na wao, tunaimba nao kwaya, tuko na wao kwa jumuiya, lakini lengo lao si kukutia moyo wewe, lengo lao ni kutafuta njia, watafuta udhaifu wako pale ambapo upo. Wakishatambua udhaifu wako watakulipua. Tupo nao. Kuna mamluki wa kiroho wapole sana kanisani, wangwana sana kanisani, hata huwezi ukawatambua. Mchungaji akitangaza maombi ndio mtu wa kwanza kufika, sema mchungaji, lakini mamluki, haleluya. Tukitangaza mfungo, yeye yuko pale pale, ni ndio mtu wa kwanza. Mkifunga siku 7, yeye anafunga 14 days. Mnashikana mkono naye, mnaomba, Baba, katika jina la Yesu tunaombea nyumba ya mama Otieno. Mkianza kuomba nyumba ya mama Otieno, huku mnaomba, huku anakanusha. Mkisema tunaleta amani, na yeye anasema na inaivuruga. Yaani ni mamluki wa kiroho ambaye wameingia katika kanisa, na leo nimekuja na kiboko chao, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, akiwa ndani ya maishani mwako atampiga mamluki wa kiroho katika jina la Yesu. Kila mamluki ashindwe. They become disciples. Mamluki wa kiroho, they are very good disciples. Hata Yesu alikuwa na mamluki. Yesu mwenyewe alikuwa na mamluki. Kama Yesu alikuwa na mamluki, ndugu, unaweza kuwa hata uko na 7. Yesu alikuwa na mamluki. A terrorist. There was a terrorist in the ministry of Jesus. You cannot know them, my brother. Hautasimama tu siku moja na unaona unajua huyu ni mamluki. Atakaa kwanza, atafanyika mwanafunzi. Terrorist wa Yesu alikuwa anaitwa Judas Iscariot. Judas Iscariot alikuwa mamluki katika huduma ya Yesu. Imagine Yesu alienda kuomba for 12 hours. Anaomba 12 hours. Akitoka milimani anaenda kuchagua 12 disciples. Maana yake maombi 1 hour 1 disciple, pamoja na mamluki moja ndani. Usiniambie unaomba, brother. Mwambie jirani yako usiringe ya kwamba unaomba. Yesu aliomba 12 hours. In 12 hours he chose 12 disciples, one being a terrorist in his ministry. And his name is Judas Iscariot. Judas Escort. He's not Iscariot, he's an escort. He escorted the other disciple to the ministry. Judas escort was a terrorist in Jesus' ministry. Judas, just imagine, these people, they are very good people. Kitembea nao, you will admire them. They are very good. Wanaleta msaada, wanaleta shule, wanaleta dispensary. Yesu anakuja, anachagua wanafunzi 12. Kuna mmoja anaitwa Yuda Escort. Biblia inasema Yuda Iscariot. Mimi hiyo ni yangu, yaani hiyo ni utafsiri wangu, Yuda Escort, maana alikuwa anawasindikisha.
Yuda Iskariot ako na pamoja na wanafunzi wa Yesu. Mimi nakwambia ndugu dada, kuna watu wanawinda maisha yako, sio wachawi wale ambaye hakuna mchawi anaweza kukuroga asipokuwa aelezwe mambo yako.
Ni kweli.
Hakuna.
Ni kweli.
Ingekuwa wachawi wanaroga watu ovyo ovyo, hatungekuwepo.
Ni kweli.
But he needed somebody who can go and tell him all your secrets. Kwambie vile umenunua gari, vile unataka kufe nayo, vile umeolewa na mume ambaye ni mzuri sana, anakupenda, anakufanyia kila kitu. Kwa hivyo unahitaji an escort katika maisha yako, na akiingia anakaa escort, anakuescort, anakuescort. Kama ni mama anakuwa your best friend, mzuri sana sana. Hata mkialikwa party lazima uende na mama Mamuti. Hawezi ukamaliza maombi bila kutaja na Mungu wa mbinguni, ingawa nimeombea watu wote, lakini mkumbuke mama Uti. Na hata bwanako akifanya budget, anafanya budget zote, halafu namwambia daddy, hata kama mimi ndio najua we mimi ni mke wako, lakini kumbuka I have my best friend Mama Odi. Hello? Je, mnanipata kanisa? Are you getting me? Hallelujah. Yesu yuko pale pale. Just imagine, in the ministry of Jesus, he chose Judas Iscariot as a treasurer in his ministry. Yesu, by the time yule kahaba akija kumwaga mafuta, yule Juda nafikiri alikuwa na experience ya makahaba na alijua mambo ya mafuta, ikinukia tu anasema hiyo inaitwa boss, hiyo inaitwa you for me. Huyu mama alipokuja na mafuta akamwagia Yesu, akaanza kufuta na nywele zake. Yuda anasema what a waste. My escort, my terrorist, they are very good sometimes, but not always. Anasema what a waste. Hii mafuta hii ingeuzwa tukapeana pesa kwa orphans. Si ndivyo watu walivyo? Wakati mchungaji anasema tunaalika kwaya kuja twende tufanye crusade, anasema na hiyo pesa hiyo pasi tungepeleka kwa children's home fulani. Hiyo ni anointing ya Judas Escort. Ako pale anasema, na maandiko inasema hakuwa anasema hivyo eti kwa sababu ataweka zile pesa. Juda yako pale ni mweka hazina in the ministry of Jesus. My friend, usicheze na mtu kanisani anaitwa mweka hazina. Ni mtu amepimwa na speedometer, inawekwa gauge, inatolewa. Yesu akapima akakuta Juda sawa, akaanza kubeba pesa bwana. Ukitolewa sadaka, toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho Bwana anakujua mpaka mfukoni mwako. Toa ndugu, toa dada. Yule anasema acha itolewe, mimi ndio naweka, hamna shida. Anaweka pesa Juda. But he was a terrorist. Alikuwa na roho ya mamluki ndani ya huduma ya Yesu. Anafanya kazi zote zile. Alizoea pesa kiasi ya kwamba hata kumhonga ilibidi Yuda ahongwe na pesa. Don't joke with money, my brother. You need money. Ambia jirani yako unahitaji pesa, wacha kujifanya kirohoroho hapa. Geukia mwingine umwambie unahitaji pesa. Mwambie pesa ndiye aelewe.
Maana wengine mnafikiria ukitaja pesa umeanguka. Pesa. Sikiliza hapa. Verse 5. And they were glad and agreed to give him money. Sema money. Sema money. Sema pesa. Sema kwa lugha yako. Sema kwa lugha yako. Biblia inasema walikubaliana pamoja kumpa pesa. Walikubaliana kufanya nini? Sio maombi. Sio maombi bwana. Huyu jamaa aliona viwete nikitembea. Yule mtu anataka kukumaliza, hata kumaliza kwa maombi mama, ni pesa. Yule mtu anataka kumaliza huduma yako wewe ndugu, wewe pasta, si ya kwamba atakuombea, ni pesa. He can buy bribe people to speak false things about you. He will use money. Biblia inasema, and they agreed and they gave Judas Iscariot money to go and persecute Jesus, to betray Jesus. After he had been given money, Judas alitembea shoulder high. Najua pesa, mtu akiwa na pesa hata maongeo yake ni tofauti. Hata kutembea kwake anatembea, watu wa pesa wanatembeanga kipesa pesa, wanakula kipesa, wanavaa kipesa, wanaangalia kipesa, wana drive kipesa, wanalala kipesa, wakiamuka ni kipesa. Mtu wa pesa amkangi kwa kitanda akishtuka. Hata amelala mlango na hey, guy, yeah. No.
Oh my God.
Ambia jirani yako umaskini ni zaidi ya pepo. Juda alienda akasema, with this I cannot do it without money. Do you know what? Yule mtu anayekuendea hakuendei mikono mitupu. Hakuendea na nini? Sema! Anakuendea na nini? Pesa. Pesa. Atanunua airtime na aweke kwa simu yake na apigie mume wake. Pale niliona Mama Oti vile alikuwa amesimama, nilimuona na jamaa, yani babake Oti. Hebu mpigie Mama Oti, money inafanya kazi. Ambia jirani yako unahitaji pesa. Mnong'onezee, usiseme kwa sauti mtu mwingine asikie, mwambie tu I need money. Sikiliza, the Bible says when Judas received money, he agreed to go and betray Jesus. There is one characteristics with the physical terrorists. They operate in the kingdom of money. Mtu sio mjinga ati anaweza tu kujifunga bomu hapa afe na jamii yake iwe maskini. Hakuna, my brother. Anafunga hapa akishajua kule shambani Karachuonyo tayari mama amejengewa nyumba, mjukuu amejengewa nyumba, na iko pesa ya jamii yake inaweza kukula miaka 100.
Kweli.
Alafu anasema nipe kufa tu, hakuna shida. Kwa nafikiria kufa ni rahisi. Biblia inasema mbinguni vitabu vilifunguliwa na Mungu akauliza, who will go for us? Wakauliza gharama ni nini? Mungu akasema ni damu. Kila mtu akarudi akasema hapana, kama ni damu hiyo siendi tena. Usicheze na kufa ndugu. Kunahitaji kitu kisicho cha kawaida. Haleluya!
And for you to survive, my brother, you need something which is not ordinary. You need an anointing that is extraordinary. You need an anointing, you need an oil. Mafuta ambayo itakuvusha pale ambapo watu wakitega, wewe unapita tu katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Terrorist Juda akaanza kazi. Alipoanza kazi, akabetray, akakula pesa zao. But terrorists, they are very funny. They never reveal their secrets. Never. They are ready to die with their secrets. Jamaa alipopata pesa, Yesu akaandaa karama, akawaita. Usifikirie mtu atakuambia atakumaliza. Ukisikia mtu anakuambia atakumaliza, sio adui. Huyo ni rafiki, fanya urafiki karibu naye. Yesu anakaa. Yesu anasema, ingawa tunakula vitafunio hivi, lakini kuna watu hapa wanataka kunishughulikia. Terrorist wanaanza, je, ni mimi? Akiwa na mguu wa kuku. Ni mimi? They will always ask. Hata ukiomba ukisema, Baba wa mbinguni, nimeshika mateka kila maroho ambaye iko kinyume changu. Unasikia anasema, hivi umesikia wale watu wako kinyume chako? I believe I'm not the one. Ni yeye. I believe I'm not the one. Kwa nini uwe suspicious? Yuda akaja, kila mtu anasema ni mimi. Ah, ni mimi. Pesa ni mbaya ndugu. Mtu akiwa amekula pesa hawazungumzi, anakufa na pesa. Yesu akasema, yule mtakayemuona akichukua tonge lake kwa chakula changu ni mimi. Terrorist kukaa ngumu. Okay. Nakaa ngumu tu. Terrorist yuko pale, wanaanza kula chakula. Utawajua wakati wa mulo. Haleluya. Ninasema maadui zako utawajua wakati ambapo unakula. Kuna watu ambaye huwa hawanunulii watu chakula. Ole wako, utakufa hivi karibuni ndugu. Anza kununulia watu lunch, anza kununulia watu. Utasikia wakisha shiba wanaanza kuropokwa. Unajua juzi tulikuwa tunaongea na fulani, alikuwa anataka kumaliza na fulani alikuwa anataka kufanya na fulani alikuwa anataka kufanya. Wakati watu wakila chakula chako watakwambia siri yako. Nunulia watu chakula. Geukia jirani yako mwambie nunulia watu chakula. Walipokuwa nakula ni chakula tu ambacho kinatibua materrorist. Terrorist kama amehongwa na pesa, lakini chakula kinamtoa. Haleluya! Walipokuwa wanakula, maandiko inasema, oh, wakaanza kukula, terrorist akatokezea bila aibu. Yani Mungu anamwanika leo. Jehova anaenda kuanika maadui zako katika jina la Yesu Kristo. Watakuja kukula chakula umewaandalia na watasema siri zote katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana nifunulie. Nunulia watu chakula ndugu. Mama saa zingine tengeneza tu chakula na mwanze ka story pale. Nasikia mmoja akisema, na wewe ni mtu mzuri aina aina, kumbe watu wanakutafuta. Wananitafuta mimi sina habari. Ah, ndugu fulani bana juzi bana. Yaani ule bana. I say bana. Baada ya kukula. Ambia tena kwa msiri iko kwa mlo. Escort akaja na chakula akachovya pupu. Na wakisha sema huwa wanaenda bila kuongea. Anasema nimekuambia lakini usiambie mtu. Juda akatoka pale bila kuambia mtu, anaondoka tu, anaondoka, kumbe ameachilia skadi missile. Alipotoka pale pale akaenda kwa wale watu waliokuwa wamemtuma, wamempa pesa, akasema ni ule mtu mtaona ni kibusu. Hey, Yuda akaenda pamoja na wao. Yesu alipofika, wanakuja sasa wale jamaa wanauliza, Yesu anauliza mnataka nani? Wakasema nataka Yesu wa Nazareti. Anasema na mimi. Wopa baba baba baba, leo kuna watu wanaanguka, maadui zako wote wanaanguka kwa sababu unaye Yesu ambaye Maji wanaanguka, watakuona watatetemeka, watakuona watatoroka, watakuona watakufa wenyewe, kwa sababu akiuliza ni huyo, nasema neno lako, jina lako, sura yako haitaonekana kwenye vioo vya wachawi na waganga, katika jina la Yesu. Sema yes. Ha! Tena wakauliza tena mara ya pili, mara ya tatu. Yesu akauliza mwataka nani? Wakasema tunataka Yesu wa Nazareti. Kumbe hata maadui zako wanajua jina lako na wanajua kule ulikozaliwa. Lakini maandiko inasema leo Mungu ameniambia nije nikwambie, usikate tamaa, usijiue mama, usitoroke hapa Nakuru. Bwana tena kupigania, maana atauliza jina moja, mwataka nani? Wakisema ni wewe, ulimwengu wa giza unaingia blackout. Haleluya. Oh. Kaanguka tena. Na Yesu akauliza mwataka nani? Mamluki hawana chao. Mamluki hawana chao. Mlituroga miaka mingi lakini tumeshawatambua. Mlikaa katikati yetu kama njiwa, kumbe nyinyi ni kunguru. Mlikaa katikati yetu kama kondoo, kumbe nyinyi ni mbuzi. Mlikaa katikati yetu kama kondoo, kumbe nyinyi ni nyang'ao. Lakini nimekuja na siri moja wapendwa. Kanisa leo tuvae Yesu, maana tukivaa Yesu adui akikuona atatetemeka, adui akikuona hata kumaliza tena, katika jina la Yesu. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Walipomaliza jamaa akajifanya kichwa kichwa, akajifanya kichwa kichwa, anaenda kumhagi Yesu, maana aliwaambia yule ambaye itakayebusu. Materrorist hawana aibu. Ile siku ambayo wanakuja kukubusu wakapata Yesu. Yesu akasema, je, Yuda, shetani amekuingia, unataka kumuuza mwana wa damu na kisi. Wale ambao wanataka kukuua na kisi, ndugu yangu, hawatakuweza katika jina la Yesu. Haleluya! Piga Yesu shangwe na vigelegele na nderemo. Oh Jesus. Akabusu Yesu akamwambia, unataka kuua mwana wa damu na kisi? Kisi haiui huyu. Haleluya. Haurogeki. Amen. Wacha nimekuja kukuambia haukukorogewa. Pali huko haukukorogewa. Haukukorogewa kwa shida hiyo, haukukorogewa kwa matatizo hayo. Ninasema unaweza ng'olewa, unaweza toka pale pale. Haukukorogewa, haukukorogewa. Yuda alifikiria amemaliza kazi yake, kumbe ndiye alikuwa ameanza kazi. Haleluya. Alipotoka pale pale akaenda akajiua. Unajua ujinga wa materrorist ni ya kwamba huwa hawajui wakifa wanakufa fa fe fi fu fu. Huwa wanafikiria wakifa wanafufuka. Sasa wale watu ambao wanakutafuta, ngojea chuma chao kiko motoni. Ninasema chuma chao kiko motoni. Walikuendea mchana na watakufa mchana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yuda alienda akajinyonga kwa sababu alishikwa na aibu. Wapendwa, nimekuja kuambia kuna watu hapo wanasononeka, kuna watu wanalia, kuna watu ambaye wanashangaa mtu alikuwa anamwamini alimfanyia madhara ya aina ile. Kuna watu wanashangaa hata majirani waliwafukuza kwa nyumba. Unajua kuna watu ambaye ilifika pale watu wakawa wanasema kabila fulani sitaki kwa nyumba hii, na kabila hii sitaki kwa boma hii, na kabila hii sitaki kwa mtaa huu. Nashukuru Mungu haukupenda kabila hiyo, lakini tumepewa kabila moja ambaye hata ukubali ukataa utaipenda. Inaitwa kabila ya Yesu, kabila wa Yuda, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Akiingia ndani yako ushindi unao. Tumekuja kukamata materrorist wa kiroho, watu waliojiingiza ndani ya nyumba zetu, wanakaa na sisi, kumbe ni chui, hawana chao. Ninasema mchana wa leo, mamluki wa kiroho hawana chao katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna nguo yako waliiba wakaenda wakakata kabisa wakaenda kuroga, Bwana Yesu anaenda kukutetea katika Jina la Yesu anatuma blackout kwa hiyo nguo, hawataiona tena leo. Kazi ya uchawi ni X, magonjwa ni X, shida ni X, matatizo ni X. Ukae tayari, utaanza kusafiri, utaanza kwenda nchi za mbali. Bwana anakuletea marafiki. Umezoea marafiki wa hapa rejareja, Jehova anakuletea marafiki international. Umezoea kuvaa nguo za mtumba, Bwana anageuza katika jina la Yesu Kristo. Say yeah! Oh, Jesus, my God. Mamluki wa kiroho wanapanga njama. Unajua wanafanya muda mrefu sana kukupangia njama, lakini ukombozi ni wa madakika. Yesu hatachukua zile siku alichukua, ukombozi ni siku moja. Haleluya! Nasema ukombozi ni siku moja katika jina la Yesu. Kuna neema inashuka. Watu ambao walivunjwa moyo, Bwana anaenda kuwatia moyo. Watu ambao walinyang'anywa vitu vyao, Jehova anaenda kukupa vitu vingine. Watu ambao walipoteza pesa zao, nimekuja kuambia Bwana anaenda kutenda miujiza ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Geukia watu watano, waambie mamluki wangu wa kiroho wanakufa leo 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 katika jina la Yesu. Watu watano waambie mamluki wangu wanakufa leo, maana leo ni siku ya Passover, leo ni siku ya Passover. Nimesema ambia watu watano, usiogope, mwambie tu ya kwamba mamluki wangu wa kiroho leo wanakufa, kwa sababu leo ni siku ya Pasaka. Walipokula chakula leo tunaenda kuwanunulia chakula katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hata mama mkwe ambaye hakupendi, mnunulie chakula mama. Hata ule mama mkwe hakupendi, nunulie chakula. Hata ule rafiki hakupendi, nunulie chakula. Akishakula sasa, Mungu anaachilia blackout. Kwa nini msije mkaimba ule wimbo unasema inavuma? Yaani jina la Yesu linavuma. Haleluya. Praise the Lord. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Maadui wa huduma hii mwaone wakiisha. Maadui wa huduma yako utaona wakiisha. Watu waliokuendea makosa utaona wakiisha. Watu ambao walikuroga utaona wakiisha. Watu ambao walikuendea kinyume utaona wakiisha. Watu ambao wanakuchukia utaona wakiisha. Watu ambao wanakufanyia kichini chini utaona wakiisha. Watu ambao hawakutaki wataona upya wakiisha. Katika jina la Yesu. Say yeah! Kati ya Yesu na Yuda ni yupi aliye hai? Ni yupi aliye hai? Kati ya Yesu na Yuda ni yupi aliye hai? Haleluya! Basi waliyekuroga watakufa, Yesu wako atakaa milele. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Hata kama waliua mtoto wako, wewe mshukuru Mungu, labda angekuwa jambazi, angekuwa madheri, watu wakaanza kukutafuta. Mshukuru Mungu alikufa, kwa sababu Bwana anakupa mtoto mwingine mzuri katika jina la Yesu. Jesus. The Bible says in the book of Psalms 34 verse 17, the righteous cry, and the Lord heareth and delivereth him from all trouble. Mwenye haki hulia na Bwana husikia, akisikia anamuokoa kwa shida zote. Ninasema unaokolewa kwa shida zako zote, unatolewa kwa shida zako zote, unatolewa magonjwa yako yote, unatolewa umaskini wako wote. Say yeah! Oh. Hebu vijana wangu mmoja muimbe ile wimbo mliimba wa kwanza. Shetani atameza wembe. Ninasema anameza wembe shetani leo.
Nasema shetani anameza wembe katika jina la Yesu. Hebu kaa kwa miguu yako, kaa sasa. Shetani lazima ameze wembe. Halo? Sikiliza. Tumekuwa watu wa kuonea shetani huruma. Mchawi anaua watu 100 na mnamuombea apigwe transfer. Sikiliza vile Yesu alifanya. Sikiliza. Mimi hakuna mchawi nitamuombea aende transfer. Hakuna. Tunamaliziana hapa hapa. Hapa kinaumana hapa. Halo. Haleluya. Yesu alisema ni heri Yuda mmoja akufe, lakini nisipoteze Petero, nisipoteze Yohana, nisipoteze Jacob. Alisema ni heri mtu mmoja akufe. Na kama kuna watu wamekuonea, they are either going to give up or they are going to die in the name of Jesus.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema